Kwanza tuliweza kukamilisha mradi wa Kinyerezi namba 1 kwa kutumia gesi asilia wenye megawati 150 tangu mwezi Machi 2016, na mradi ule unafanya kazi vizuri na unachangia hizo megawati 150 kwenye gridi ya taifa. Mradi huu uligharimu shilingi za Kitanzania takriban bilioni 419, na zote ni fedha za ndani, yani zimetolewa na serikali yetu. Lakini sio hivyo tu, vile vile nafahamu mwezi Septemba 2018 tuliweza kukamilisha mradi wa Kinyerezi namba 2. Huu unatoa megawatt kama 248, na uligharimu fedha za Kitanzania takriban bilioni 790. Na huu ni mtambo wa kisasa kabisa, tunasema combined cycle, ni teknolojia ya kwanza kwa eneo la Afrika Mashariki. Sisi ndio tunao na mtambo unafanya kazi vizuri na unachangia hizo megawatt 248 kwenye gridi ya taifa. Lakini vile vile hata kule Mtwara kulikuwa na shida kubwa ya umeme. Tumejitahidi sana kufanya maboresho, na katika hatua mojawapo ya maboresho tuliongeza mitambo miwili ya gesi asilia yenye jumla megawatt 4 na inafanya kazi vizuri kule Mtwara. Kwa hiyo kwa ujumla niseme kwamba kwenye kipindi hiki cha miaka 4 tumeweza kupata megawatt za ziada 400 ambazo hatukuwa nazo hapo kabla ya 2015. 2015 mita ambazo zimefungwa kwa ajili ya kutumia wateja zilikuwa mita 1,648,386. Hizo ndo mita zetu ambazo tulikuwa nazo mwaka 2015. Haikufika mwezi Disemba 2019, hizo mita zimeongezeka mpaka kufika 2,700,682. Hizo ndo mita ambazo tulikuwa nazo mpaka Disemba 2019. Kwa hiyo ukitizama utakuta kuna ongezeko la mita 1,052,292. Hili ni ongezeko lililopatikana kwenye miaka 4. Sasa fikiria tangu TANESCO inaanza mpaka 2015 tulikuwa na hizo milioni 1.6, lakini miaka 4 tumeongeza mita milioni 1.05. Ni ongezeko kubwa sana ambapo ukipiga hesabu utakuta ni ongezeko la asilimia 63.84. Kwa hilo ni ongezeko kwenye mita au tuseme ongezeko kwenye wateja. Kushuka kwa gharama za umeme. Nafahamu mwaka 2016 serikali ilishusha gharama za umeme kwa mteja, na maeneo ambayo yaliguswa kwanza ni ile kitu ilikuwa inaitwa service charge au gharama ya huduma ambayo ilikuwa mteja utumie umeme usitumie umeme, nyumba imefungwa inatumika, ilikuwa lazima ulipe kila mwezi. Ile gharama iliondolewa. Lakini vile vile gharama ya maombi ya application fees na zenyewe ziliondolewa. Ilikuwa ukitaka kuomba umeme lazima ulipie ile form, lakini sasa hivi form ni bure. Kwa hiyo iliondolewa 2016. Lakini hata gharama ya unit moja iliteremshwa kutoka asilimia 1.5 mpaka 2.4 kwa unit, kutegemea ni mteja wa aina gani. Kwa hilo naliona ni fanikio katika huduma hii yetu ya umeme.